E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambapo of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli. Na kumbuka kwamba hizi ni issue ambazo of course zimekuwa zinapata ujazo mkubwa sana kutokana na idadi kubwa watu imekuwa ikiwafuatilia hawa macelebrity wakubwa au masuperstar wakubwa kama ni vyeo vyao vya jamii. So obvious bwana, kila news au kila update ambayo inakuwa inatokea, so lazima ipate attention kubwa sana, iweze kufuatiliwa katika level ya hali ya juu sana sana sana. So kuna big issue ambayo imeweza ku rise up hapa ikiwahusu moja kati ya watu wa ambao of course wako karibu sana, naweza nikasema, na of course walishakuwa katika mahusiano ya kimapenzi na celebrity mkubwa kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, na walikuwepo naye katika vipindi tofauti tofauti, nikianza na moja kati ya mzazi mwenza ambaye huyu bwana katika kipindi cha way back kabla ya Zuchu, Diamond Platnumz alikuwa naye katika uhusiano wa kimapenzi na of course alifanikiwa kuweza kumpatia, naweza nikasema, watoto wawili ambao hawa bwana si wengine bali ni Tiffah na Nillan, moja kati ya tunu kubwa sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia ni zawadi kubwa sana ambayo ameweza kuipata Diamond Platnumz kutoka kwa Zari the Boss Lady. Lakini pia mwingine ni Zuchu ambaye huyu bwana si mwingine bali ni mpenzi wa Diamond Platnumz wa hivi sasa, na of course tumekuwa tukiona ndiye ambaye ameweza kushika moyo, naweza nikasema, wa Diamond Platnumz, kwa sababu hatujaweza kusikia skendo zake tokea kipindi wameweza kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi. Hivyo recently tumeweza kuona kwamba wako kwenye huba zito na hatujaweza kusikia stories zozote zile, especially kwamba labda ameweza kuonekana yuko na mwanamke mwingine, hizo bado hatujaweza kuzisikia. Lakini pia hata Zuchu hatujaweza kusikia kwamba anatoka na mwanaume mwingine. So hiyo yote bwana inadhihirisha kwamba wameweza kupendana na kuweza kuvumiliana kwenye zile kila kitu ambacho anakuwa na kiface, kwa sababu always mahusiano bwana yana changamoto kubwa sana, kwa sababu kila mmoja bwana anakuwa na mtazamo wake, especially mpaka mmoja kuja kwenye mfumo wa mwenzie, basi inakuwa ina take time sana, na of course vitu vingi sana vinakuwa vina happen hapo katikati. So at the end of the day bwana, kuna big issue ambayo imeweza kuhappen, na hiyo of course imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kujikuta kwamba imeweza kuleta, naweza nikasema, tafrani kubwa sana, kwa sababu hawa watu wawili, nikimzungumzia Zuchu na Zari the Boss Lady, of course wamekuwa wakipishana sana sana, na kwa asilimia kubwa sana wamekuwa wakipishana kwa sababu wote wamekuwa wakidaiwa kwamba ameweza kuwa na Diamond Platnumz katika vipindi tofauti tofauti. Alianza Zari the Boss Lady na mwisho siku tu amekuja Zuchu. So obvious kwamba kuna vitu ambavyo Zari the Boss Lady anavijua sana kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia kuna vitu ambavyo Zuchu anavijua sana kuhusiana na Diamond Platnumz. So hapo pia wanaanza kukinzana kwa namna moja nyingine, kila mmoja anataka kuonekana kwamba ni mkubwa zaidi ya mwenzie, ni bora zaidi ya mwenzie. So at the end of the day pia Zari the Boss Lady ndiye amepata advantage kubwa sana kuweza kupata watoto wawili, gift kubwa zaidi kuwa na Diamond Platnumz katika kile kipindi ambacho alikuwa naye katika uhusiano wa kimapenzi. So obvious ni kwamba ana kitu kikubwa cha kuweza kujivunia kwa Diamond Platnumz than Zuchu, kwa sababu Zuchu bado hajaweza kufanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto zaidi zaidi, kwamba amekuwa akipokea ahadi na vitu kama hizo kwamba atapewa watoto, lakini pia ataweza kuolewa na vitu kama hizo, kitu ambacho of course hata hizi semina pia anaziita mwenye Zari the Boss Lady kwamba aliweza kuzipata kipindi cha mwanzoni sana, lakini baada ya kumpatia mautundu maufundi mengi, mwisho siku akaweza kuwapata hawa watoto ambao of course wamekuwa ni kiunganishi zaidi, kwa sababu tumekuwa tukiona pia Diamond Platnumz akitoka kipande cha 255 kwenda kipande cha South Africa so many times, na hata right now rada zake hazisomi kwamba yuko hapa 255, yuko kipande cha South Africa kule, kwa lengo pia la kuendelea kulink up na familia yake, kuendelea ku refresh mind. Lakini pia tumeweza kuona baadhi ya video akiwa yuko na watoto wake akiwaonyesha mali ambazo anazimiliki, na hii ameweza kushare katika kipande chake cha Insta story, na of course idadi kubwa watu wameweza kuona pia ile kauli aliyokuwa anasema kwamba yeye anahitaji kuwa tajiri namba moja duniani, ni kweli kama vile itatimia kutokana na vitu pia anavyovimiliki right now ambavyo of course vina deserve kwamba ni mtu ambaye yuko na maokoto mengi. So obvious ni kwamba anazidi kuelekea lile lengo lake kubwa ambalo amekuwa nalo kwa kipindi cha muda mrefu, na of course hii bwana inadhihirika dhahiri shahiri kwa sababu ana product mpya ambayo anataka kui launch out, ambayo hii watu wengi wameanza kuconnect kwamba huende kawa ni sabuni, kutokana na moja kati ya Insta story ambayo aliweza kuiposti kwa kuweza kudai kwamba hivi miguu yake michafu au mijombo yetu siku hizi imekuwa michafu sana, au sabuni sasa hizi zimekuwa hazina ubora kabisa. So kauli kama hiyo imedhihirisha kwamba product ambayo anaileta basi huende ikawa ni product ya sabuni ambayo yeye amedai kwamba itakuwa ni product sana ambayo ni pendwa kweli kweli. So uwekezaji kadri anavyozidi kuwekeza ndipo ambapo pia anazidi kuokota maokoto mengi sana. So kuna issue ambayo imekuja kuibuka hapo kutokana na hichi ambacho kimeweza kutokea kati ya Zuchu na Zari the Boss Lady, ambacho of course kimeweza kuzua tafrani kweli kweli, ambacho of course Zari the Boss Lady ndiye ambaye ameonekana ni chanzo kweli kweli.
In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu issue hii bwana imeweza kupata nguvu kubwa sana kutokana na maamuzi ambayo ameweza kuyachukua Zari the Boss Lady, na of course ameweza kufunguka mambo mazito zaidi katika mtandao wake wa Snapchat, ambako huku almost amekuwa akishare maisha yake kwa kipindi cha muda mrefu, yani amekuwa akishare asilimia kubwa sana ya siku yake ya kila siku anaishi, kwa sababu kuna mitandao mingine ambayo amekuwa akitumia kiprofessional zaidi. Mtandao kama Instagram amekuwa akiweka vitu ambavyo viko serious, ambavyo of course hivi vimekuwa vikimuongezea pia followers wengi, na mwisho siku pia anakuwa brand ambassador wa makampuni tofauti tofauti. Lakini pia nje ya hapo, pia ukija huku kwenye makampuni mengi anayoyapata ni kwa sababu ya hizo official the way ambavyo amestructure account yake na vitu kama hizo. Lakini kwa upande wa Snapchat huku amekuwa akishare maisha yake kwamba kuna maisha ya celebrity, lakini pia kuna maisha ya daily routine ambayo amekuwa akiyaishi yeye na familia yake kipande cha South Africa pale. So obvious kuna namna ambayo anakuwa anaishi. So ameweza kufunguka kwamba ujio wa Diamond Platnumz kipande cha South Africa, ameweza kumsoma Diamond Platnumz na kuweza kujua kwamba kuna vitu ambavyo anapungukiwa, especially mahaba mazito kutoka kwa Zuchu. Yani Zuchu amekuwa so mtundu sana kwa Diamond Platnumz, ndio maana hajaweza kufanikiwa kupata watoto mpaka hivi sasa kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kuna vitu ambavyo inabidi ahakikishe anamfanyia Diamond Platnumz mpaka ajisahau aweze kumpatia hao watoto. So ujumbe kama huu bwana, of course umeweza kumkera sana Zuchu na kuweza kujikuta umezua tafrani kweli kweli. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.